Kuwepo duniani, lakini kazi yenu ya kwanza ni kufanya ibada ya kuniabudu mimi, halafu hayo mengine mtakwenda nayo, lakini kazi ambayo na ndio ya kwanza utakayoulizwa utakapofika katika maeneo yale yanaitwa barzakh, sehemu ya kukutana. Mwenyezi Mungu ametokea sehemu kuanzia sasa ina Adam ametusubiri huko, basi mpaka sisi wote tumalizike, alafu ndio Mwenyezi Mungu sasa anatutoa sasa wote kwa pamoja, alivyotuumba kwa pamoja wote kwa pamoja, alafu akatutoa kwa mmoja mmoja, alafu sasa tukatoka tena wote tena kwa pamoja kama alivyotuumba. Sasa ukifika hapo katika barzakh unaulizwa kazi ambayo ulikuwa unaifanya hapa duniani, ulikuwa unafanya kazi gani wewe katika umri wako uliopewa, ulifanya nini katika umri wako? Basi utoki pale mpaka ujibu hapo, ugeuki uturukuti, umebanwa hapo, unataka ueleze swala ulikuwa unaswali namna gani? Hiyo kitu ambacho cha kwanza. Ikitwa swala sawa sawa, basi na mambo yako mengine yote yanakuwa sawa. Sasa hii swala unasema iwe sawa sawa, inakuwaje? Usawa wake utupataje? Kutueleza namna ya kuelezana kutoa adhana. Jana sijui juzi hivi kuna shekhe mmoja tueleza hizo habari, ilikuwa namna gani watu waitani vipi, wafanye namna gani? Sasa kwanza hapo utaulizwa ulikuwa na swali, ulianza kuswali namna gani? Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu la ilaha illa. Haya si tuliyaleta kwa hali maswali, hatukuleta hivyo, tulileta kwa utaratibu mzuri. Basi mbona kazi nyingine zote ulikuwa unafuatilia? Ukienda kuweka sehemu kutafuta fedha, ukikosea 1,000 hela itoke. Sasa unafikiri wewe utatoka hapa? Ulishakosea, Allahu akbar, Allahu akbar, haiwezekani. Hautoki hapa kwa sababu umeshakosea. Kama ikiwa kwenye pesa ulikuwa ukikosea tu namna ulivyoweka siku ya kwanza, siku ya pili ukikosea hela haitoki. Sasa na wewe hapa leo hutoki kwa sababu hujaweka mambo sawa sawa. Kwa hivyo kitu cha kwanza ndio hicho, na tukifuatilie. Tupe Waislamu, lakini hatufuatilii. Unatawadha namna gani? Maji yako vizuri, na wakati wa kutawadha unatawadha namna gani? Basi huku unatawadha na mambo ya duniani na wewe unajua bwana, unajua bwana, unajua bwana. Sasa nyinyi mtuwezi, safari tutawapigeni vibaya sana. Hayo ndio maneno ya kuchukulia hudu kweli, mtihani. Utoki hapo. Hayo sio maneno ya kuchukulia udhu. Kulikuwa na maneno na kashetani kakujita, ukianza kutawadha mwenzio anakuja, umetuona jana, yeye hajatawadha, yeye anakuanzia wewe unatawadha, anakuanzia jana, mlituona. Hapana mchezo sisi bana, hapana mchezo. Sasa na wewe huwezi kuacha kutawadha, unaanza kumjibu na huku unatawadha, alafu unakuja kuswali. Kwa kweli muda wetu ndio mzuri huu, lakini tumefanya tafikiri kwa kiasi kuonyesha kwamba kwa yaliyofuata ndio hivi. Turejee kwa Mwenyezi Mungu na tumtafute Mwenyezi Mungu kwa ratiba zake alizopanga, tufuatilie utaratibu aliopanga, tujitahidi. Ukijitahidi Mwenyezi Mungu anakuweka katika watu wenye kuweza, lakini ukikaa tu moja kwa moja hivi ujitahidi, kwa kweli anaona ulifanya makusudi kwamba hautaulizwa. Lakini ukiwa unafuatilia kama unani, unamuona shekhe, unamuuliza, mimi bwana pale kwenye nani na kule kule nipa na kwa kuna hivi bana namna gani pale, patana kwamba wewe ni katika watu walikuwa wanataka hilo jambo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakuweka katika watu waliokuwa wamefanya vizuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika watu wema.
Amin.
Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah.